Okay, somo hili kwa ajili ya nani? Wewe ambaye unataka kufungua akaunti ya Facebook au Instagram au mtandao mwingine wote wa kijamii, lakini sio peke yako. Hata wewe kama tayari ushafungua lakini unahisi kama akaunti yako huelewi kama ina ulinzi vile inavyohitajika, unataka kuseti ulinzi, hii video inakuhusu. Njoo tuanze. Okay, ukifungua akaunti yako, ukishakuja kwenye Facebook, nenda kwenye akaunti yako. Kivipi? Bonyeza jina lako, itafunguka hapa. Hii ni akaunti yako, si ndio? Mimi hapa nimeandikwa jina langu ili hapa, watu wangu wanaonifollow ni hao, marafiki zangu ni hao na vitu mbalimbali. Twende wapi? Njoo kwenye settings. Sisi hapa tupo kwenye mambo ya ulinzi. Inahusu nini? Juzi juzi watu wengi wamenitafuta, oh, akaunti yangu sijui kuna watu wamegeuza kijiwe cha story, oh, akaunti yangu sijui kuna watu wamenipora wamekimbia nayo. Sasa njoo tuangalie leo namna gani tunaweka guard kwenye akaunti za Facebook isitokee tena mtu akafanyaje. Kwa hiyo itakuwa sio mwana NK. Twende. Ukishafika kwenye akaunti yako, njoo bonyeza hiyo picha yako hiyo. Tafuta setting, maana yake iwe unatumia kompyuta au unatumia simu, utafanya option hiyo. Angalia kwenye simu, kama unaona options zimetofautiana, unajua simu inakuruhusu kuingia au kuifungua kama kompyuta, unajua hilo. Najua utapata tabu. Okay. Kifupi, kama una application kwenye simu, wewe hakikisha tafuta sehemu ya setting. Bonyeza hiyo picha yako, nenda kwenye sehemu ya setting. Hapa imeandikwa setting and privacy. Bonyeza. Ikifika hapa mwambie settings. Sisi tunatafuta nini? Tunatafuta sehemu ya security. Njoo hapa, mwambie account center. Bonyeza hii sehemu. Tunataka hii sehemu. Tunataka mambo ya password na security. Kwanza kabisa tutaenda kwenye personal details, ingia hapa. Tunataka tufanye nini? Unatakiwa ujue kitu kimoja kabla tujaendelea. Nini ambacho kinakufanya wewe ulalamike kila siku au watu wengi walalamike akaunti zao za Facebook zimechukuliwa? Kwa nini watu wasikii labda akaunti za YouTube mtu analalamika bwana YouTube yangu imechukuliwa? Si sana. Kwa nini? Kwa sababu Facebook kuna makosa wanayafanya. Wanamruhusu mtu kujisajili na namba ya simu wakati wanajua kuwa database yao haijatoa option mzuri kwa watu ambao wanatumia simu. Lakini sio tatizo, ila kuna wengine hawajui namna gani wanaseti simu yao. Kama mtu kaweka namba ya simu anaiseti iwe ina ulinzi zaidi. Kivipi? Kwa mfano mimi sasa hivi nimeseti vipi? Unajua simu yangu, ili niingie kwenye Facebook, hata mimi mwenyewe lazima nitumie kodi ambayo nitaiandika kwenye baada ya kuandika password. Kwa kama mtu mwingine yote atajaribu kuingia kwenye akaunti yangu, kodi nitatumiwa mimi. Kwa ili aingie kwenye akaunti lazima aandike kodi ambayo mimi ndo nitakuwa nimetumiwa. Tatizo ni nini? Tatizo ni kwamba watu hawajui wanaseti vipi vitu hivyo. Kwa hilo ni kosa la mwanzo. Kitu cha pili ni kwamba simu, namba ya simu si ya dhamana. Kwa nini? Kwa sababu kuna kipindi namba ya simu inapotea. Tufanye simu yangu imepotea, naingiaje kwenye Facebook yangu wakati nimeifunga na kodi? Kwa maana ndio basi account yangu nimepoteza? No. Sasa nitaifunguaje wakati namba ya simu nimepoteza? Ndio tukasema kuwa hakikisha unatumia email. Hakikisha kwenye account yako unaweka email. Kwa haijalishi umefungua, ushafungua, ndio unataka kufungua, hakikisha kwanza unafungua email kabla hujafanya vitu vingine vyovyote vile. Mwisho wa video tutapokea video namna gani unatengeneza email. Upo eh? Twende. Kwa sisi hapa tutaanza nini? Tutaanza namna gani unaongeza email kwenye akaunti yako baada ya kuwa tayari ushaifungua kama ulikuwa huna email hujaweka. Kwa sababu ndio ulinzi madhubuti wa akaunti ya Facebook. Tunarudia chonde chonde. Kama unataka ulinzi madhubuti wa akaunti ya Facebook, akaunti ya Instagram, akaunti ya Twitter au X, yani mtandao wote, Snapchat, lazima utumie email. Tuendelee, maneno sio mengi, nadhani umeelewa. Kwa utakuja hapa mwambie kata contact info, bonyeza. Hapa atakuonyeshea vitu ambavyo umejisajilia kwenye akaunti yako. Mimi hapa nimeweka namba ya simu, nimeweka na email hapa. Mwambie add account. Sisi tunafanya nini sasa hivi? Tunataka tuongeze email. Kama itakuwa hujaongeza email, maana yake hapo utakuta kuna namba ya simu peke yake. Mwambie add account, ongeza email. Add contact, ongeza email. Andika email unayokusudia. Kisha utaselect account gani unakusudia email ifanye, kama una account zaidi ya moja, kwa sababu sasa hivi amekuruhusu kuongeza Instagram katika account yako ya Facebook. Sisi hapa tunatumia Facebook kama mfano, lakini kwenye mitandao mingine yote pia utatafuta sehemu ya security, hakikisha unaweka email. Hiyo email ukishaiweka utaisetia kuwa kama kuna ujumbe wote ueleweke nitumie kwenye email. Utaambia kuwa ifanye email iwe ni primary. Automatically kama itakuwa ulikuwa hujaweka email ukaja ukaweka email, email hiyo ndio itakuwa ndio primary. Kwa maana itakuwa ndio email ya mwanzo. Kama itatokea kuna matokeo matatizo yoyote kwenye account yako yatatumwa kwenye hiyo email. Ukishamaliza mwambie next, utafanya option, utafanya au utajibu Watakupeleka kwenye process maalum ili kumaliza usajili wako wa email. Okay, nishamaliza kwa sehemu ya mwanzo. Sasa hivi ushaweka email, kazi imeisha. Twende kwenye kitu kingine. Sasa hivi twende kwenye password and security. Ingia kwenye password and security. Hapa kuna nini? Hapa kuna kwanza unaruhusiwa kuchange password yako, utaandika password iliyopo, utachange password mpya. Ila si somo letu alipo kwenye kuchange password. Ila kama unahisi kuna mtu aliingia kwenye account yako, hakikisha una change password kabla hujaendelea, ili sije akachukua akawa anakuona, mwisho wa siku anajua nini unachokifanya. Mtoe nje, kwa sababu unapochange password maana yake huyo mtu unamtoa nje. Lakini kama unataka kuchange password sio tatizo, tutakuonyesha sehemu gani ambazo unaweza ukaona muda gani ulikuwa umeingia au akaunti gani ambazo zimeingia kwako ili uzitoe. Twende sehemu ya pili muhimu. Sehemu ya pili muhimu ni kuwasha kitu kinaitwa two factor authentication. Ndio nini? Inakuruhusu kuweka setting advanced ya security. Kwa mfano, unapoingia kwenye account, kwenye unapofungua Facebook yako, unapojisajili kwa mara ya mwanzo kwenye mitandao, kwa kutumia vifaa ambavyo ni vipya vilikuwa havijulikani kwenye Facebook, utatumiwa kodi kwenye nini? Kwenye simu yako. Utaingia hapo, bonyeza, chagua account ambayo unataka kusave, kuseti kitu. Mwingine ataniambia faida yake nini? Faida yake ni kwamba inakupa ulinzi madhubuti. Mtu anapoingia popote lazima ujumbe utumiwe. Mimi nimekwambia sasa hivi mtu akisajili kokote kule, akijisajili kokote lazima ujumbe wanitumie mimi. Wananitumia kwa nini? Wananitumia kwa sababu nimewambia kuwa kama mtu ataingia kwenye akaunti yangu nitumieni ujumbe kwenye namba yangu ya simu hapo. Kwa maana yake bonyeza hiyo sehemu, njoo hapo mwambie washa text message controls, washa hii. Ndio nini maana yake hivi, kama itatokea mtu kaingia kwenye akaunti yangu kupitia sehemu yoyote ambayo mimi sijui, nitumieni kodi kwenye hii namba ya simu. Ukiingia hapa maana yake kuna option ya ziada, anakuruhusu kuweka namba nyingine kama unataka kubadilisha namba na vitu mbalimbali. Upo eh? Tumemaliza hapo. Hiyo ni sehemu ya pili. Pia kuna vitu mbalimbali wamekuwekea hapa. Unaweza kutumia code maalum wanakupa ambayo utaitumia kama utaingia kwenye vifaa ambavyo vieleweki. Kwa maana yake itakuwa hivi, mtu yote atakayeingia kwenye hivyo vifaa au mtu yote ambaye atafungua akaunti yako kwa kupitia kifaa kipya atatakiwa andike zile kodi. Ila mimi sikushauri hizi kodi kwa sababu kuna kipindi utazisahau, utapata tabu. Uzuri ni kwamba wewe ifunge akaunti yako na namba ya simu na hakikisha umeweka email ili kama namba ya simu itaibiwa itakuwa ni rahisi kuibadilisha au kubadilisha password ya account kwa kupitia email uliyoiweka. Nadhani umenipata. Okay. Nini chingine? Tulisema kule juu kama hutaki kubadilisha password sio tatizo, kuna njia unaruhusiwa kuona nani ambaye ameingia kwenye account yako. Ukiingia hapa njoo mwambie recognized devices. Hapa anafanyaje? Anakuonyesha sehemu zote au vifaa vyote ambavyo vimeingia au vimefungua akaunti yako ya Facebook, ikimaanisha kuwa vifaa hivi wewe ulivitumia kuingia. Sasa kama itatokea sio wewe, utakitoa kwa kifaa husika. Yaani kwa mfano hapa ananiambia hivi, ndani ya mwezi mmoja uliopita akaunti yako ya Facebook kuna mtu aliingia kupitia anwani hii. Kwa kama nitahisi sio mimi, nitakuja hapa nitaambia remove. Akiremove maana yake nini? Maana yake mtu huyu kama sio mimi atakuwa hatakuwa na uwezo tena wa kuingia kwenye akaunti yangu kuanzia muda huo. Najua kuna mwingine ataniambia sasa mwalimu, kuna kipindi mimi nashindwa kuelewa. Mimi hapa niko Dar es Salaam lakini hapa kwangu imeandikwa niko Dodoma. Vipi? Inatokea. Angalia mimi hapa ananiambiaje? Ananiambia bwana wewe upo Amsterdam, Netherlands. Kivipi? Yaani miezi mitatu iliyopita mimi nilienda Netherlands. Unaamini hiyo? Of course huwezi ukajua, sengine inawezekana nilitembea labda mimi in case hivi ni mkubwa eti. Hamna, sijai kwenda sehemu yote. Mimi niko hapa. Sasa kwa nini ananiambia nipo huko? Okay, inatokea location ina change kivipi? Kwa sababu kwanza, ima kuna kitu kimetokea kwenye setting wao huko wenyewe kwenye server, au ila hiyo inakuwa sio mara nyingi, au ulikuwa umewasha huduma ambayo imebadilisha location yako. Kivipi? Kuna kitu kinaitwa VPN. Unajua VPN? Unajua VPN wewe? VPN unapoiwasha inabadilisha location. Ikibadilisha location maana yake unasoma kwenye location au nchi ambayo wewe umejiunga nayo. Kwa hiyo inaonekana kipindi hiki mimi niliwasha VPN kwa muda huo nikafungua Facebook kabla sijaizima VPN. Kwa Facebook imesoma nimeingia nikiwa Netherlands wakati mimi siko Netherlands. Mimi niko Egypt. Kwa kumbe VPN ina uwezo wa kuchange location. Kinachotakiwa nini? Uhakikishe kuwa account yako iko salama na wewe ndio ambaye unaicontrol peke yake. Ila sasa hujawasha VPN, unaambiwa bwana kuna mtu Marekani kaingia sasa hivi. Baada ya muda siku nyingine kaingia Marekani tena, hapo utajua kuna kitu kinaendelea.
Kuna kitu kinaendelea. Lakini kama wewe ndio umeingia muda huo, alafu unaambiwa umeingia kutoka Temeke wakati huko Tandika, usishangae inatokea matatizo kama haya yanatokea. Kwa usistuke. Okay, VPN inawezekana ikazuia wewe huduma gani zingine? VPN ina uwezo wa kukuzuia wewe kupata pia huduma ambazo zimeunganishwa na nchi. Ndio nini? Yaani kwa mfano application kama za miamala ya simu, labda Tigo Pesa, M-Pesa, sijui Airtel Money. Kikawaida application hizo za mitandao mara nyingi zinataka wewe uzifungue ukiwa ndani ya nchi husika. Yaani kama ni Airtel Money ya Tanzania ufungue ukiwa Tanzania. Sasa kama itakuwa umewasha VPN, VPN itakubadilisha location. Application hiyo haitakubali kufunguka. Kwa nini? Kwa sababu inasoma wewe upo nje ya nchi, wakati wewe hata kama uko ndani, wewe mwenyewe unajiona uko ndani ya nchi, lakini VPN ulivyoiwasha imekutoa nje, kwa inaonekana uko nje ya Tanzania. Na hiyo account, hiyo application imepewa option, imepewa code kuwa usifunguke madamu mtu uko nje. Tunaambia lakini kwa nini, mbona si usumbufu eti? No, ni mambo ya security. Haimaanishi kuwa labda wana wasiwasi hawataweza kukugadi, no, bali muda mwingine ni kwamba mashambulizi yakitoka ndani ya nchi ni rahisi kuyafuatilia kuliko yakitoka nje ya nchi. Kwa nini? Kwa sababu shambulizi linaonekana limetoka Temeke, naenda polisi, polisi wanafuatilia, wanamfuata nani anafanya mashambulizi, rahisi eti. Lakini shambulizi limetoka Marekani, wewe una uwezo wa kwenda Marekani kumkamata Marekani aliyekuibia? Huwezi. Tofauti wao, kwa sababu wao ni wababe, wana uwezo wa kutoka kule wakaja kuchukua Tanzania, wakakuchukua huko ulipo, sijui Buza, sijui wapi, na rais anatazama, hawezi kufanya chochote. Kwa sababu gani? Sababu yeye ndio mkubwa, anajifanya na control Tanzania iko chini yake. Lakini kwa Tanzania atoke hapo, hata umwambie rais ndio aende kule, itakuwa ugomvi. Hawatakubali wa Marekani kumtoa raia wao huko alipo eti kwa sababu kuna raia Tanzania kaibiwa pesa. Haiwezekani. Wao wajifanya ni wababe. Kwa ajili hiyo, account kama hizo au application kama hizo zinahusu mambo ya pesa na zinahusu mitandao husika, mara nyingi zinafunguliwa kwenye nchi husika kama kutakuwa kuna wasiwasi wa mambo ya security. Of course waliojipanga wanaruhusu kufungua popote pale kwa sababu wamejipanga kwenye upande wa security, lakini kama wana wasiwasi hawezi kuruhusu. Hata sisi huku tuna application ya Vodafone, mimi natumia Vodafone na wao hivyo hivyo, nikitoka location siruhusiwi kuifungua kwa sababu nao pia wana wasiwasi, inawezekana kufanyaje, nikafanya attack au nikatakiwa, yani nikashambuliwa. Tumetoka hapa kwa hapa anakuonesha device zote. Kwa kama kuna device unahisi uielewi, mwambie remove. Mwambie nini? Remove. Kwa ataitoa kuanzia muda huo na haitakuwa tena na uwezo wa kuingia kwenye akaunti yako. Nadhani hapo tumechukua vitu vingi katika upande wa Facebook. Sidhani kama kuna mtu mwingine tena atakuja ataniambia Facebook yangu si imeibiwa, si imekuaje, imeendaje, imeendaje. Okay, zile sehemu ambazo tumeziona huku pia unaweza kuziona kupitia hapa. Yaani sehemu gani ambazo wewe ulitumia kuingia kwenye akaunti zako, na kwenye akaunti yako anakuonyesha hapa. Upo eh? Inamaanisha nini? Inamaanisha hizi akaunti zina ruhusa ya kuingia kwenye akaunti yangu mimi ya Facebook. Na hizo of course zote zinanihusu mimi. Sasa hivi ananiambia nimeingia kupitia device hii. Kama sijui nitakuja hapa nitaambia bwana mimi hii sielewi. Nitaambia secure account, maana yake itatolewa hiyo device. Sijui upo. Sasa unaweza kuniambia kuna tofauti gani kati ya hizi na zile? Hii inazungumzia sehemu ambazo wewe umeingia. Sasa hivi umeingia, yani kwa sasa hivi unatumia kuingilia kwenye akaunti yako. Zile za mwanzo ni sehemu ambazo zinajulikana kuwa uliwahi kuingia kabla ya hapo. Kwa maana unaweza kuzitoa na unaweza kuziacha. Of course ukizitoa atakwambia ubadilishe password. Kwa nini? Kwa sababu inaonekana kuna mtu labda aliingia kinyume na wewe. Okay, tumetoka hapo. Chengine nini? Kuna ujumbe mbalimbali zinahusu mtu anapoingia kwenye akaunti yako. Nataka utumiwe ujumbe usitumiwe. Njoo hapo kwenye login alerts. Njoo hapo bonyeza akaunti yako. Ndio nini? Tiki ina maana hivi. Kama kuna mtu ataingia kwenye akaunti yangu nitumieni ujumbe. Angalia. Kuna ujumbe wote umekuja kwenye simu, namba ya simu hapa hamna, pamoja kwa mimi nimeweka namba ya simu. Ndio maana tukasema usitumie namba ya simu kama kweli unataka akaunti yako iwe na ulinzi zaidi, kwa sababu namba ya simu kuna option haipati, tofauti na email inapata option zaidi ya moja, kwa sababu email ikitumiwa link unaweza kuibonyeza ikatoka nje. Unaweza kuniambia sasa, kwani simu sina uwezo hivyo hivyo pia? Kipindi Facebook inaanza, simu janja sio nyingi, lakini pili, simu bado haiaminiki. Unaweza ukapora ukafanya hivi, tofauti na kompyuta. Mtu ambaye atakuja hapa atakupora, kwa sababu email mara nyingi tunaifungua kwenye kompyuta sehemu mbalimbali, kwa sababu zinaambia sasa hata kama hiyo email maana yake mwenyewe si hivyo hivyo, lakini email ulinzi wake tofauti na simu. Namba ya simu inamilikiwa na mtu ambaye anashika ile simu, lakini email inamilikiwa na nani? Email inamilikiwa na server. Upo eh? Kwa hapa namaanisha hivi, kama kuna mtu ataingia kwenye akaunti yangu, nitatumiwa ujumbe kwenye notification ya Facebook yenyewe, Lakini pia nitatumia ujumbe kwenye email yangu. Nadhani mpaka hapo tumechukua vitu vingi ambavyo vinahusiana na ulinzi wa Facebook. Tumechukua vitu vya msingi, lakini bado kuna mwingine ana wasiwasi. Kuna kitu kinaitwa security checkup. Unaangalia uwezo wako wa security kwenye account yako ipoje. Your password is okay. Yaani hapa nakuelezea power ya kulinda security yako. Ukija hapa kama utakuta password imekwambia bwana password yako ichange. Lakini kama atakwambia hapa hii factor is not on, maana yake usilie kama utaibiwa, sababu inamaanisha mtu akiingia upewe ujumbe wote. Lakini pia hakikisha pia hii login au login alerts zipo on. Hivi vitu vitatu hakikisha vinakuwa on. Upo eh? Hakikisha kwanza password iko vizuri. Hii na yenyewe imewashwa ili upate ujumbe kwenye simu, na tumeona una set vipi. Na ya mwisho hakikisha unawasha hiki kidude ili kama mtu ataingia sehemu yote upewe ujumbe. Okay, mpaka tulipofika bado naona kizunguzungu. Kuna huduma tumeongeza kwenye account yetu sasa hivi kwenye NK Computer Training. Ukija hapa tumeongeza huduma mbalimbali. Baada ya kozi unaweza ukachagua kozi unayotaka kujifunza, masomo yapo mengi sasa hivi production imeanza, unaweza kujiunga. Lakini pia huku tumeongeza huduma mbalimbali. Katika huduma ambazo tumeongeza ni kuweka ulinzi katika account yako ya social media. Maana yake Facebook, sijui Instagram, sijui X, sijui nini, YouTube. Unahisi account yako kama watu watakuibia, jaza form iko chini hapo, ijaze, chagua isehemu, weka tiki, mwambie bwana na tatizo, nataka niweke ulinzi kwenye account yangu. Utaongea na idara ya NK, watakwambia unalipa gharama kiasi gani uwekewe ulinzi katika account yako. Lakini sio peke yake, tumeweka huduma kibao sasa hivi, tumeingia kwenye huduma. Zamani si ilikuwa ni walimu peke yake. Ukiniambia bwana tengenezea business card, naona kama unanichukulia muda wangu. Lakini sasa hivi tumeona kuna umuhimu wa kufanya huduma hizo kwa sababu kusaidiana ni muhimu. Kwa kitu gani nafanya sasa hivi? Kwanza utakuwa na uwezo wa kununua software au application yoyote ambayo umeipenda kupitia NK. Kivipi? Kuna watu wanapenda vitu vya halali. Kwa nini utumie Photoshop ya crack? Mtu anakutumia crack hata hujui imetokea wapi na hujui hukumu yake ni nini. Kwa nini usinunue yako mwenyewe? Kiukweli pesa tunazo, sababu hizi application ukizifuatilia hazifiki 50,000, hazifiki laki. Yaani zinacheza chini ya laki. Kwa nini unashindwa kununua? Kwa sababu huna njia ya kununua. Sasa NK tumefungua account hiyo, tumefungua huduma hiyo, tunakununulia sisi. Kama unataka application yote, jaza form, mwambie nataka ninunue application. Sisi tutakuja tutazungumza na wewe, tutakwambia gharama ya application, utapewa key ya halali ambayo inakuhusu wewe mwenyewe. Okay, nini kingine? Nimetengeneza account yangu, nataka nitume Play Store. Sasa hivi tumeanza na Google, baadaye tutaenda mpaka huko kwenye Apple, tuweke kwenye App Store, pia tuweke kwenye hiyo App Store, tuweke application yako. Jaza form, utalipia kiasi kiapo kidogo tu ili application yako iwe katika Google Store. Of course unaelewa faida ya kuwepo application kwenye Play Store, watu wengi wanaifika, si ndio? Mtu akisearch tu anaipata sehemu yote na hamna maswali maswali. Kwa njoo hapa, weka tiki, utafuatwa. Okay, si tuko Egypt unajua. Kuna kitabu umekipenda, unataka kununua. Njoo hapa mwambie bwana nataka ninunue kitabu kipo Egypt na kijua. Andika jina lake, ongea na idara ya NK. Jaza fomu hapo, weka tiki, idara ya NK itakutafuta, utaeleza, utazungumza nayo kuhusu jina na iko kitabu, wao watajua gharama yake na kugea nini watakiwa ulipe. Okay, Egypt kuna vitu kibao, kuna nguo, kuna suti, kila nchi ina mfumo wake wa mavazi. Inawezekana kama umependa suti ya Misri, umependa kanzu, umependa nguo za wahitimu kwa watu ambao wamesoma vyuo vya huku, jaza fomu huko chini, tutakuletea. Nataka nitangaze channel yangu kivipi? Kuna matangazo muda mwingine unakuta anapita pita kwenye YouTube, kuna matangazo ya channel, na nataka channel yako itangazwe. Jaza form. Channel yangu nataka niisajili ili nianze kulipa. Hivi unajua kama YouTube wanalipa? Hujui eti wanalipa. Tena unaweza kulipa hata $1,000 ndani ya siku. Really? Oh. Sasa kama unaweza kulipwa $1,000 kwa siku, sikwambii kwa mwezi. Kwa kama hata utashindwa kulipa $1,000 kwa siku, maana unaweza kufikia uwezo wa kulipa dola ngapi? $1,000 kwa mwezi. Na zaidi hapo. Watu wanapokea pesa zaidi na zaidi. Ndio maana ma YouTuber wakubwa utakuta kama wanashindanisha, wanacheza na pesa eti. Utakuta ni kama mashindano na hapa watu pesa kibao. Jiulize, yeye anapata wapi pesa zile? YouTube inamlipa. Unataka ujisajili, account yako imefika sheria. Sheria nini? Sheria ni kwa masharti anatakiwa account yako ifike watu 1000 na ufike masaa 4000. Umefikisha, hujui unajisajili vipi? Jaza form. Au unataka ujue nimefika au sijafika? Jaza form tuambie.
Tutakusaidia. Kuna kitu kinaitwa pin code. Baada ya kujisajili ili ulipwe, watakutumia pin code. Hiyo pin code kufika na kwa gambinde, wengine zinapotea miaka na miaka hujaipata, au miezi na miezi, muda mwingine mpaka mwaka mzima hujapata. Jaza form, NK itakuletea ndani ya wiki 3, imezidi sana mwezi. Okay, nataka niunganishe YouTube yangu account na benki ili pesa nikilipwa YouTube ingie moja kwa moja benki niichukue kwenye ATM. Inawezekana? Bila shaka, jaza form, NK itakusaidia. Nataka nitafsiri kitabu. Nina kitabu nimekiona cha Kiarabu Kiswahili, Kiswahili Kiarabu, nataka nibadilishe. Yaani na kitabu cha Kiarabu nataka nikipeleke kwenye Kiswahili, nikipeleke kwenye Kiswahili, au cha Kiswahili nikipeleke kwenye Kiarabu. Jaza form. Hii kazi ya ufasiri sio kadhani kama labda tunabuni, no. Umeona kitambulisho? Mimi nilikuwa ni mwalimu au ni lecturer katika chuo kikuu cha Ain Shams hapa Misri. Tunafundisha nini? Ufasiri na mambo yanayohusiana na lugha ya Kiswahili na Kiarabu. Jaza form, njoo upate huduma. Mambo ya designing, kuna business card unataka kudesign, kutengeneza vyeti, kutengeneza vitambulisho, kutengeneza mabango, matangazo, kutengeneza vipeperushi, kutengeneza mabango yenye stendi, kutengeneza logo, kutengeneza letterhead, kutengeneza mpaka sare za mikutano au za shule pia. Jaza form. Mwaka wapo ubalozi uliandaa tukio la kongamano la Kiswahili nchini Misri. Hizo nguo unazoziona, bango, mpaka vitambulisho ambavyo vimejaa vimevaliwa na timu ya maandalizi vimetengenezwa na NK Computer Training. Jaza form, tutakuandalia, utapendeza. Okay. Kuna wengine hawajui namna gani wanatengeneza email. Wanataka kutengeneza email ya kazi, ya kuombea kazi, email inaitwa official, jaza form, njoo tutakusaidia. Vitu kibao. Kifupi, tembelea fomu yetu, chagua bidhaa ambayo unahitaji. Kwa sasa hivi tunatangaza mpaka biashara yako katika channel yetu. Kama unahitaji kutangaza, ongea na idara ya NK, tutajua tunafanyaje. Lakini pia tuna uwezo wa kutangaza huduma yako katika akaunti yetu ya Facebook. Sisi tuna page pia Facebook inaitwa Kambi Kuu. Ina watu kama 80,000 sasa hivi. Hii inaitwa Kambi Kuu. Tuna like 36,000, tuna follower 81,000. Angalia ni masaa mangapi? Masaa 22, yani hata siku moja haijatimia. Utakuta hapa kuna nini? Kuna like 600, kuna comment 100, kuna share 47. Siku bado haijaisha. Hii inamaanisha kuwa page ipo active. Jaza form, bidhaa yako utaitangaza hapa. Ila muhimu tu ujue kuwa hii ni page ya imani ya Kiislamu. Kwa maana yake hatutotangaza vitu visivyoeleweka. Lazima kitu ambacho unataka kutangaza kiwe kinaeleweka. Nataka nitengeneze fomu ya online kama mimi nilivyotengeneza hapa. Mtu anajaza fomu na wasiliana naye. Nataka nitengeneze fomu kama hii. Lakini pia tunaweza kutengenezea mpaka application ambayo atatumia watu wako wakati mtu kashajaza fomu, au watu labda utawaajiri kwa kazi ya kuwasiliana na watu ambao wamefanyaje, wamejaza hii fomu. Jaza fomu katika adha, mwambie pia nataka application ya, nataka pia na application yake, yani application ya form. Angalia, kitu muhimu zaidi kuliko yote ambayo tumeyasema ni hiki hapa. Tulisema kuwa unahitajika uweke email kwenye nini? Kwenye akaunti yako ya social media. Lakini utawekaje wakati email yenyewe kutengeneza uwezi? Tazama video hapo. Bye bye.